Bandarini Unguja tayari kwa kuianza safari ya kuelekea kule jijini Dar es Salaam ambapo walikuja Unguja Zanzibar kucheza michezo yao miwili ya kirafiki. Mchezo mmoja walicheza tarehe 25 ya mwezi huu wa 9 2022 dhidi ya Malindi Sports Club na wakaondoka na ushindi wa goli 1-0 kutoka kwa Nasoro Kapama. Na siku ya jana tarehe 28 ya mwezi huu wa 9 2022 Simba Sports Club walicheza mchezo wa pili wa kirafiki dhidi ya Kipanga, mchezo ambao ulimalizika huku Simba Sports Club wakiondoka na ushindi mnono wa magoli 3-0, magoli mawili yakitoka kwa Augustine Okrah, lakini goli moja kutoka kwa Kibu Dennis. Kwa hiyo Simba Sports Club leo wanaelekea jijini Dar es Salaam wakiwa na magoli 4 kwenye michezo miwili ya kirafiki. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KF Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bon. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club. John Raphael Bocco akiongoza msafara wa kushuka hapa bandarini Unguja Zanzibar wachezaji, lakini pia Kennedy Juma, Gadiel Michael, Moses Phiri, Kibu Dennis, Ali Salim, Peter Banda, Augustine Okrah, Victor Apan, Sadio Kanouté, Israel Patrick Mwenda, Nasor Kapama, Hamad Feruz, Nelson Okwa, Jimison Mwanuke, Jonas Mkude, Mohamed Hussein Shabalala. Shabalala akiwa anamaliza hapa. Erasto Nyoni akiwa anamalizia msafara wa wachezaji kushuka hapa katika bandari ya Unguja Zanzibar kuianza safari yao kuelekea kule jijini Dar es Salaam na kwenda kuendelea na ratiba nyingine za kujiandaa na michezo ya ligi kuu ya NBC, lakini pia michezo ya kimataifa, ligi ya mabingwa Afrika. Safari ya kuelekea kule Dar es Salaam kama ambavyo inaonekana hapo, wachezaji hao wa Simba Sports Club wakiwa wanajongea jongea kwenye boti.
Ambavyo inaonekana hapo wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa wanaingia ndani ya boti kuanza safari kuelekea kule jijini Dar es Salaam kwenda kuendelea na ratiba zao nyingine, michezo ya ligi kuu ya NBC, lakini pia michezo ya kimataifa, ligi ya mabingwa Afrika. Wameshamaliza lile ambalo liliwaleta Unguja Zanzibar, michezo miwili ya kirafiki. Mchezo wa kwanza dhidi ya Malindi Sports Club waliocheza tarehe 25 waondoka na ushindi wa goli 1-0. Lakini mchezo wao wa pili walicheza siku ya jana tarehe 28 dhidi ya Kipanga wakaondoka na ushindi wa magoli 3-0. Wanaondoka katika michezo hii miwili ya kirafiki wakiwa na magoli yao 4. Nasoro Kapama katika mchezo wa kwanza dhidi ya Malindi akiwa ameandika goli lake moja, lakini Augustine Okrah katika mchezo dhidi ya Kipanga ameandika magoli mawili, huku Kibu Dennis akiwa ameandika goli lake moja. Kwa idadi hiyo inatimiza magoli 4 kwenye michezo miwili ya kirafiki. Kama Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bon. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club. Mapembe Rokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Kama unatafuta ulinzi binafsi, ulinzi wa majumbani, lakini pia ulinzi wa makampuni, basi huna haja ya kuhangaika sehemu nyingine. Unachotakiwa kufanya ni kuwaona K4S Security. Tayari boti ambayo imewabeba Simba Sports Club na abiria wengine kuelekea kule jijini Dar es Salaam inang'oa nanga hapa bandari ya Unguja Zanzibar, kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo. Ndio hiyo inaondoka hapa ikiwa inatutupa mkono Zanzibar moja kwa moja mpaka jijini Dar es Salaam. Simba Sports Club wameshamaliza lilokuwa limewaleta Unguja Zanzibar, michezo yao miwili ya kirafiki dhidi ya Malindi Sports Club, lakini pia mchezo mwingine dhidi ya Kipanga, kama ambavyo unaweza ukashuhudia hapo. Nasi Mpenja TV tulikuwa sambamba nao kuweza kuletea matangazo ya michezo yote miwili kuanzia tarehe 25 dhidi ya Malindi Sports Club mpaka siku ya jana tarehe 28 dhidi ya Kipanga. Naitwa Jenny Kishaye na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bon. Simba Sports Club wanaelekea zao sasa jijini Dar es Salaam kwenda kujinoa kwa ajili ya michezo ya ligi kuu ya NBC ambayo itafuata, lakini pia ligi ya mabingwa Afrika raundi ya kwanza dhidi ya Primeiro de Agosto kutoka Angola. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Kila la heri wasafiri wote, kila la heri Simba Sports Club.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.